Hi everybody, it's Dunia Yangu once again. My name is Gift. You are all welcome. Na leo nataka tuongelee historia moja hivi kutoka kwenye Biblia, na hii historia ni historia ya Adam na Hawa. And I know from this history there's a lot of things we can get and learn from there. Tunajua asili ya upendo ni Mungu wetu. Mungu ndiye aliyetengeneza upendo. Na kwa upendo wake Mungu akaifanya dunia hii ambayo leo tunaishi. Na kwa upendo wake Mungu akatutengeneza sisi wanadamu ili na sisi tuweze kuja kuishi kwenye hii dunia na kutawala. Lakini tukiangalia katika habari ya mapenzi, tunajifunza sana mapenzi kupitia historia hii ya Adam na Hawa. Tunajua Adam alipewa kazi ya kutunza bustani ya Eden. Na baada ya kumaliza ile kazi, Mungu aliona kuwa ni vema. Na katika kuona kwake Mungu kuwa ni vema, akamfanyia msaidizi. Lakini dunia leo vijana wengi, wengi sana tunakurupuka kwenye ndoa. Wengine ni kwa sababu ya peer pressure, wengine ni kwa sababu ya pressure kutoka kwa wazazi na ndugu ambao wanatuzunguka. Mtu anaingia kwenye ndoa ini hali hajajitengeneza, hajajikamilisha. Lakini ukichukulia mfano wa Adam, tunaona kabisa Adam alimaliza kazi yake kwenye bustani ya Eden. So likewise na sisi kwenye maisha yetu, wewe kijana ambaye unataka kuoa, hakikisha umemaliza lile kusudi. Hapa hatumwangalii tu Adam kwa namna ya kufanya tu kazi kwenye bustani ya Eden, kumaliza kupanda wanyama, kuita majina na kila kitu. Lakini tunaangalia kusudi. Kusudi la kwanza la Adam alipewa ni